Ah, mafagia mtaa. Vipi?
Safi, niambie.
Ah, naona kwa ulikotokea huku umefagia huko fagi fagi kote kweupe huko. Na huku utakuwa kweupe huku leo. Niambie. Ah, na siku nyingi sijakutia machoni.
Hujanitia, sijatiana.
Ah, useme tu hujanitia bwana. Malizia machoni.
Haya, sijatiana machoni siku nyingi muda kwa mtaa.
Hizo sasa dharau hizo. Nimeshakuwa mda kwa mtaa mara hii.
Achana nayo. Hivyo mwenzako yuko wapi? Huyo pachi yako. Maana nimerudi nataka mnipe zilizo mama kitaani maana nina hamu.
Kuna habari mpya basi ndugu yangu zidi ya ule rafiki yako wa zamani kuhusu ujauzito wake tu basi.
Amniambie. Huyo shoga yangu ule mzigo nani muhusika? Basi elewelewe mnanichanganya.
Ile movie bado ndefu sana na ina mastaa wengi sana. Ngoja imalizike kwanza afu utajua nani mhusika.
Hadi leo hii wewe umeshindwa kujua ukweli kuhusu ile mimba. Ah, nimekutoa vyeo babu. Sasa nimerudi. Mimi ndio fagio la mtaa. Sio kuwafagia, nitawadeki na kuwasafisha kabisa. Mwambie aliyenyea kambi ataisafisha. Naondoka.
Ah! Mafagia mtaa. Ay, kama katoni vile.
Toka.
Asante shemu.
Karibuni sana.
Asante. Za hapa.
Kwema ndugu. Vipi? Naona mna ghafla tena mnaondoka, mmegairi tena kusubiri.
Tumegonga mpaka tumechoka.
Ah. Nilikuwa msalani.
Ah. Vipi za hapa?
Hapa kwema. Ngoja basi nichukue viti hapa ndani.
Haya, poa shemeji.
Karibuni.
Asante, tunashukuru.
Swami vipi?
Poa, sijui.
Mzima tu. Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Ah, karibuni sana.
Haya, asante, tushakaribia.
Karibu shemeji.
Shem, kwanza samahani tumekuja bila taarifa.
Ah, msijali kwa kutokutoa taarifa. Wala msijali kwa sababu mmenikuta nipo eneo hili, hamwezi kujutia kwa nini hamkutoa taarifa, labda mngenikosa.
Sawa shemu. Ah, shemu, kilichonileta hapa, Swami kaniomba nimsindikize, kuna jambo anataka kuongea na wewe.
Swami, uwanja ni wako.
Swami, una tatizo gani?
Kim, naomba unisamehe. Sikujua kama kile ulichokifanya ni kwa ajili yangu.
Kuhusu kipi?
Nimepanic kweli na sikujua kama viatu vile vilikuwa kwa ajili yangu mimi.
Naomba unisamehe sana kwa hilo.
Aha. Sawa. Sasa ulijua vipi kama vile viatu vipo kwa ajili yako? Nani aliyekwambia?
Aliniambia Rama na Kasembo.
Sawa. Sema nini? Wewe usijali. Kwa hilo swala la makosa yako mimi nimeshakusamehe na siwezi kulifikiria tena hilo swala. Ila sasa kitu kikubwa hapa, mimi napenda kitu kimoja shemeji, mnielewe. Leo Swami ahidi kabisa mbele yako kwamba siku gani ambayo inafaa kwake tutoke pamoja mimi na yeye kwa ajili ya kwenda kupima ili tujue ujauzito una miezi mingapi, na kingine tena kwa ajili ya kwenda kliniki.
Hamna, ni muda wako, tukipata muda tutaenda.
Hapana, kwa muda wa sasa hivi siwezi kupanga mimi muda. So mara kwanza nilipanga muda ukayumbisha. Kwa hiyo bora ujicomment wewe mwenyewe tu hapo, si ndio? Utoe ahadi nzuri mbele ya rafiki yako kwamba siku gani tunaenda. Hata siku nyingine tena nisiwe na mtu wa kumlaumu, sijilaumu mimi, nikulaumu wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuhusu ahadi, bora uahidi wewe lini tunaenda.
Kim, shoga yangu, kesho kutwa tutafanya safari.
Basi hapo hamna shaka, nilikuwa nasubiri kitu hicho tu.
Sawa shemu, ndio hilo tu lililotuleta.
Basi hamna shaka hapo.
Sasa shemu, kwa heri bana.
Ah, hamna shida basi, mfike salama.
Aya.
Ah, poa.
Poa.
Unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later. Unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Please try again later. Thank you.
Habari za saizi? Salama.
Hakimu.
Ah, Kasembo. Vipi mwana ndugu?
Niambie. Kama kawaida.
Kama kawaida. Ni aje utokako?
Fresh.
Karibu sana.
Safi. Naona shemeji kapita hapa na rafiki yake. Wameshinda hapa hapa kutwa mzima hadi saa hizi.
Wameshinda baba?
Eh, mimi naingia, wao wanatoka, nimewaona shemeji.
Hapana. Ina maana hata wewe hapa mtu akija sasa hivi akikuta hapa au kipishana na mtu wewe unaingia pale anatoka, ina maana utakuwa umeshinda hapa. Wewe na wale wote sawa.
Sasa kaka, mimi na wale wote sawa, ina maana mimi nina matiti?
Hapana, wewe umenielewa vibaya hapo. Simaanishi kama una matiti. Nachomaanisha wewe unaingia na wale wanatoka. Kwa hiyo ina maana hata mwingine tena akija kukuta wewe atajua ulishinda hapa, ndo maana yangu. Kwa hiyo wale nao waendao tu kama wewe.
Tuachane na wao. Lakini inaonekana wale wana shida wale.
Shida?
Eh, kwa ujio wale wanaonekana wana shida.
Ina maana wewe mwenyewe pia umekuja hapa hapa una shida hapa. Hapa sasa pameshakuwa UN hapa, si ndio?
Brother, mimi nimekuja kukusalimia, kama nimekupitia nikusalimia. Mungu aniende zangu hivi.
Ah, Sawa, kusalimiana jambo muhimu sana. Karibu sana.
Fresh bro.
Karibu sana. Jamaa huyu.
Swami, Swami, Swami. Swami, Swami, Swami. Swami, Swami, Swami. Swami, Swami, Swami.
Dar es Salaam joto. Unajua miji ya wenzetu iko safi sana. Ule jiji sijui wanaita mji A town eh? Mbona wanasema mji wa starehe? Kiukweli wenzetu wakati wote ni baridi. Yaani kuna hali ya hewa nzuri kabisa. Eh?
Mume wangu, Dar es Salaam kuna joto lakini kwako. Si una watoto wako.
Ni sawa na kikubwa hicho ndio ambacho nimekimisi.
Kwa hiyo nataka urudi huko.
Hapana. Yaani hapa mimi nilikuwa nakumisi sana hata hivyo. Sasa kuwepo huko hapana.
Mimi mwenyewe nimekumisi. Nimekumisi sana mume wangu. Na hata watoto wakitoka shuleni utafurahi.
Feni zipo.
Cheers.
Eh? Feni zipo. Lakini hivi ndio vitu nilikuwa navimisi.
Hata mimi nimekumisi mume wangu.
Yaani ila mimi binafsi
Umeona?
unajua, hebu angalia, ndio maana tunalalamika Dar es Salaam joto eh? Yaani kule kwa wenzetu, yani hali ya hewa ile, afu ndo kama leo mimi nimerudi hivi yani na hali ya hewa yetu hapo. Usiku kama huo si
Kwani mume wangu feni hamna sipo?
Feni hiyo huwa inaenda, alafu mwisho wa siku unahisi tena joto, yaani haina hata maana, yaani haina maana kabisa. Bora ingekuwa AC kidogo.
Na kutandikia nailoni kwenye kitanda afu naliloanisha na maji utalala.
Come on. Haya mambo ya kitanda.
Ah,
Haya mambo ya kitanda unayaleta huko haya.
ila tumekumisi.
Eh.
Hata watoto wakirudi wakija wakikukuta. Ah, naona watafurahi sana.
Hata mimi nawamisi pia. Nawamisi mno.
Saa 10 tu wanatoka shule.
Mm.
Mama mdogo, shikamoo.
Marahaba Rita.
Mama mdogo, shikamoo.
Marahaba mwanangu, umeshindaje? Karibu.
Sawa, mimi si mtoto wako wa kunizaa, ila tambua huyu ni mamangu mdogo. Nakuchukia.
Swami, kwema?
Amna mama mdogo, nilipita kuwasalimia tu.
Ngoja nimsikilize mtoto.
Hebu achana naye.
Labda ana shida.
Sawa, ni shida inawezekana, lakini kwa sasa mwache.
Mume wangu na wewe.
Ni watoto hao. Kwa hiyo sasa hivi mwache.
Ah, Cheusi manga yangu. Nakuona. Mwenyewe mwenyewe oji. Ha.
Sipendi ujue. Jiheshimu.
Najiheshimu sana zile pendo wangu, maana bila wewe nisingepata ujanja. Ehe, hem tuachane nayo. Naambie baba Kijacho mwenyewe mwenyewe oji, hakuna kama wewe hapa mtaani.
Nini baba Kije? Mimi sio baba Kijacho, afu sihusiki kabisa na ule mzigo. Tena msinipe mtoto ambaye simuelewi.
Mizoba kijacho. Sisi kikiliza na ule mzigo, msinipe mzigo ambaye simuelewi. Hujapita pale au natuzuga. Kila mtu anajua. Tupo wawili tu babu, hata usiangalie nyuma.
Wa Gift, sikia. Sio sehemu sahihi ya kuongea mambo. Tafuta kwa muda wako nitakueleza kila kitu.
Poa. Nakutafuta kwa muda wangu. Ila sasa nataka nikija unaambia kila kitu. Sitaki uache hata moja. So unajua mtiti wangu nikija pale nalianzisha vanga, nalianzisha segere. Kila kitu nataka uniambie. Ila basi niposie hata buku basi hapo. So unajua tena mahala watu wachani, tukutana tunaruka vijoti. Kama kawa.
Shaanza.
Nishaanza vipi babu, jisachisachi hapo.
Sijatembea na hela. Utaijia mtaani.
Wewe tena. Hapo. Ah, baba kija. Hani, tutakutana hiyo baadaye, usinifelishe.
Eh.
Eh, uko wapi?
Na niko njiani nakuja, nakukuta wapi?
Ah, njoo Simiyu Lodge,
Simiyu Lodge. Basi anakuja. Chumba namba ngapi?
chumba namba 7.
Nakuja bwana, kwa niko njiani.
Haya, sawa.
Ah, poa, asante.
Mwanzo nilijisifu, kumbe unisumbufu. Nilidhani nimepata mwanafunzi, ila nilikuwa najiwekea mwenyewe kitanzi.